Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Kenya na karibu katika makala haya ya maoni yako. Jina langu ni Momanyi Flavia. Siku ya leo tunaangazia mswada wa fedha uliowasilishwa kwa Wakenya ili waweze kutoa maoni yao na sasa unarejeshwa bungeni. Je, wewe umeelewa mswada huo wa fedha na matarajio yako ni yepi? Hebu tusikize Wakenya wana nini ya kusema. Labda tuweze kutuambia jina lako na kama umeelewa mswada huu wa fedha unahusu nini?
Jina langu ni Pastor Richard Momanyi Nyakego, na kusema kweli, mswada wa mambo ya fedha haujaelezwa kikamilifu ili ueleweke na mwananchi. Kama hata mimi mwenyewe ninapozungumza sijauelewa huu mswada kile ambao unahitaji, kwa sababu ni mambo tu nasikia watu wanapiga piga hapa mdomo na pale, lakini maelezo kamili ya kuelewa ili kama ni kukubaliana hatujapata ama sijapata. Ndio.
Na matarajio yako ni gani haswa wakati huu ambao mswada huo unapelekwa katika bunge la kitaifa?
Matarajio yangu ni kwamba wale watu ambao walitumwa ili wawakilishe wananchi, nami nikiwa mmoja wao, ni kwamba watasimamia kutetea mwananchi vilivyo, kwa sababu wale wananchi ambao wanaambiwa watoe pesa hawajaongezewa hizo pesa kiasi ya kwamba wapate ili watoe. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba wale ambao wanasimamia, kwa sababu sisi tuko demokrasia, wasimamie watu na pia wawatetee, kwa sababu ndio wao waliwachagua ili wafanye hiyo kazi.
Unadhani kwamba uhamasisho wa kutosha ulifanywa ili Mkenya wa kawaida aweze kuelewa huu mswada?
Naamini ya kwamba mswada haukutekelezwa vile ambao umeulizwa, haukutekelezwa ili watu waelewe, ndio sababu ya upingamizi. Kama kulikuwa na maelezo kamili hatungekuwa na shida, lakini kwa sababu ya maelezo kukosa, ndio shida hii yote imetokea, kuleta hata nchi nzima kuwa na maramishi.
Naitwa Daniel Siengo. Ninaufahamu huu mswada kwa sababu unavyouona utakandamiza mwananchi wa kawaida kama mimi. Unavyoniona ninauza bidhaa hapa, na ni bidhaa ambazo ninategemea kulipia watoto wangu karo, kila kitu kiko hapa. Na wakati ambapo itaenda kupita, mtu ambaye atakatwa hiyo pesa, hiyo tax, ninaikiangalia hiyo tax ninaona iko juu sana kwa mtu wa kawaida kama mimi, na nitaumia. Sasa hivi wakati wataenda kupandisha mafuta, bei ya mafuta ipande, kwa sababu tax ya mafuta itakuwa juu, na tutengeneze mafuta hapa Kenya, mwananchi wa kawaida ataumia sana. Kwa hivyo kama serikali ingeona ifanye jambo lingine, ipunguze hii tax, kwa sababu ndio itatuwekea mzigo mkubwa sana kwetu. Na hakika mimi ningeomba hata ikifika pale parliament ule mswada uweze kuangushwa. Hiyo ndio maoni yangu.
Unadhani kwamba uhamasisho wa kutosha ulifanywa ili Wakenya waweze kuelewa mswada huu?
Au kufanywa ya kutosha, kwa sababu ilikuwa wiki 2 na ni wachache wale waliweza kufika mahali pale kuchangia katika ule mswada. Hakika wako wana kipindi cha kutosha. Kwa hivyo watu wengi hata wajaelewa. Kwa hivyo ningependa hata kuwe na muda zaidi, wananchi waweze kufahamishwa. Kama vile jana nimeona wakifahamishwa, wamefahamishwa, lakini si wengi wana televisheni za kuona na kuweza kuelewa haya mambo bayana kabisa, hakuna.
Kuhusu hii mswada ya fedha naelewa kidogo, lakini si sana. Na vile naelewa ni ya kwamba saa hii kulingana na vile wangekuwa walikuwa wanaoja watu, uchumi ni kama wameendelea kuongeza tax. Na tukiangalia hali ya uchumi saa hii, uchumi iko mbaya sana. Angalia saa hii, since morning nilikuja hapa 6 na niko na nduthi. Watu hawezi panda nduthi juu ya cost ya nduthi imeenda juu, cost ya fuel imeenda juu.
Matarajio yako ni gani haswa sasa wakati huu ambao mswada huu unapelekwa kwenye bunge?
Mimi nini yangu, matarajio yangu iangushwe. And then they come up again with kitu mpya ambayo itasaidia wananchi.
Wananchi.
Unadhani kwamba uhamasisho wa kutosha umefanywa kuhusu mswada huu?
Haijafanywa. At least maybe nyinyi ndio mnajaribu jaribu kutembea, kwa sababu public participation hakuna. Wangefanya public participation ya kutosha, ndio hii nini mswada iende wapi? Bungeni.
Okay, my name is Wayne Rooney. And personally speaking, I don't think the government has done enough for us as the people of Kenya, because first they need to hear what the people are saying. You see, they need to hear because a lot of people are against this finance bill. People, they're against this finance bill. And as a government, si ndio tuliwapea power. We're the ones who gave them power. So they should sit down, they should hear what we are saying. Is this thing, are the people in agreement with this thing? Or are they not in agreement? Okay, wakienda pale kwa, wakienda kudebate on this thing, hadi venye Gachagua anaongea, our deputy president, wanajua itakuwa ni something itapitishwa because they have more people on the winning side. But then they should look at what the people are saying. Watu wameikataa. That is what I believe.
Matarajio yako ni gani haswa wakati huu ambao mswada unapelekwa bungeni?
Mimi naomba ukipelekwa pale nyumba, pale bungeni, kwa sababu wao wabunge wanawakilisha watu wote katika 47 counties. Naomba wakasikie kilio cha Wakenya kama mimi na waiangushe tena, irudiwe tena, na wananchi waweze kuhamasishwa vilivyo, ndio wakaweze kuchangia na kuona jinsi ambavyo zile taxi zikienda juu itatuumiza sisi wananchi wa kawaida.
Mtazamaji, tunazidi kupata maoni ya Wakenya mbalimbali kuhusu mswada wa fedha ambao unapelekwa bungeni hii leo. Nawe pia unayetutazama kutoka nyumbani, endelea kututumia maoni yako kuhusu mswada huu kupitia nambari unayoiona kwenye runinga yako. Labda tuweze kuzungumza na mama mmoja hapa hivi, mfanyibiashara, aweze kutueleza. Je, wewe unaelewa huu mswada wa fedha?
Hapana, mi sielewi kabisa. Kama mimi mwananchi wa kawaida, hatujakuwa na ile wakati wa kuelezewa, tujue ni nini inapitishwa hasa.
Na matarajio yako ni gani haswa?
Matarajio yangu ni at least waangalia hawa wananchi wa kawaida, si kuamka hivi na kuanza kuongezea ati sijui tuanze kulipia sijui nini, yaani mambo ingine yenye inatufinyilia sisi wananchi wa kawaida. Unaona kama saa hii hakuna biashara, unaweza kuja ufungue hapa na ushinde hivyo kama hujauza, na bado unaambiwa sijui unakatwa tax, sijui unafanywa nini, sijui 3%. Si hatujaelewa kabisa. Wanafaa at least watuelezee sisi wananchi wa kawaida kwanza, ndio tupitishe hata sisi, si kuamka tu na kuenda kupitisha wenyewe.
Ule mswada nimeusoma, nimeupitia, nimeuelewa, lakini kikweli ni kwamba mwananchi wa kawaida at the end of the day ndo atakuja kuumia. Juu pale kuna mambo ya VAT, pale kuna 3% housing, na pale pia kuna mambo ya kutax content creators. Kwa mfano, mi ni msanii wa dancehall. So when itaniuma sana once nimeweka content yangu pale na pale ndo napata chakula changu na weka kwa meza, I'm still being taxed. Yani like inapata at the end of the day mwananchi tu ndo ataumia tu yani. Hii kitu si poa. Mi hata if it's my wish, ikifika parliament ianguke tu yani, isipite.
Labda tuweze kutuambia jina lako na je, wewe unaelewa mswada huu wa fedha?
Okay, kwa majina mimi naitwa Geoffrey Owera. Hii mambo ya financial bill naelewa. Upande wa serikali wajafanya public participation ili wa educate wananchi waelewe hii financial bill ile kitu iko ndani. Serikali wajafanya hivyo.
Kwa majina kwanza naitwa Kevin Omondi. Mswada ndio tunauelewa, imeletwa huku kwa ground, tumeisoma, but wengi wetu hatujaielewa vizuri vile ambavyo serikali inajaribu kutuelezea, kwa sababu serikali inajaribu kutuambia kwamba hii bajeti inafaa wafanyikazi wa serikali wakatwe 3%. Hii 3% ndo tunauliza, Inakatwa kwa wafanyikazi, wanapewa manyumba. Hawa sisi wenye tuko huku chini, watu ambao tumesoma, tumegraduate kama madaktari, kama manurses, tunaenda wapi? Since hizi kazi zinapea hii nyumba zenye wanajenga inapea watu wa mjengo na waseremala na hao mafundi wengine kazi. Sisi wengine hatujaambiwa sehemu ambapo wametuweka. Kitu ingine kuhusu hii bajeti, hii bajeti inafaa iangaliwe, ipigwe msasa kabisa, iwache kuharakishwa. Ikiwa possible waweze kuisuspend na waiangalie kwa undani.
Mimi kwa upande yangu nilikuwa naomba wabunge wale wana represent wananchi huko kule bungeni waanguse hii bill, kwa sababu hii bill zile vitu zenye ziko ndani kulingana na vile ilianza mpaka kwa saa hii, mimi kulingana na vile nimeichambua hii bill iko na burden kwa wananchi, burden mingi sana, sio ya unga, sio ya VAT hizo peke yake, iko na vitu mingi sana ambao wata overtax citizens.
Huu mswada umepelekwa haraka sana, ambapo hata watu wengi huku chini hawapati nafasi mzuri wa kuielewa, kuisoma. Ukipata watu wengi wameendea tu mambo na manyumba, hawajaenda mambo na unga, kukosa kutozwa ushuru. Mambo mingi ambayo watu wengi hawajaelewa hapo.
Unadhani kwamba uhamasisho wa kutosha ulifanywa ili Wakenya waweze kuelewa mswada huu?
Bado. Hata sidhani kama utatosha hata wakati kama huu. Manake hatujui ile bill itapitishwa lini. So huenda ikapitishwa hata kabla all the views zimekuwa collected. Unaona? But my urge, a big urge to all my fellow Kenyans, the loyal citizens, tujitokeze kwa wingi. Tusimame. At the end of the day, hii nchi ni yetu. Hii nchi si ya wale watu. Sisi ndio tuliwachagua tukaweka pale. And if we are able to defend ourselves, itakuwa mambo itakuwa easier. Si usikie kuna watu washughuliki, kuna watu hawajasoma hii mswada saa hii, hata hawajui tunaongelea nini. So unfortunate.
Personally speaking, I want it to fail. Unaona, I want it to fail, yeah.
Kufikia hapo sina la ziada, ila nakushukuru kwa kutegea kipindi hiki hadi tamati. Labda tunaweza kusoma arafa moja kutoka kwa mwanadada ambaye anaitwa Roslina. Anasema anatoka pande za Ruiru, naye kama Mkenya wa kawaida, ni vipi nitaamka kila asubuhi kufanya kazi, alafu kila mwisho wa mwezi nitakatoa hela kumjengea mtu nyumba? Nina watoto ambao wanahitaji school fees, bills za kulipa pamoja na loans za kulipa, na uchumi pia unazidi kupanda juu siku baada ya nyingine. Ombi langu ni kwamba mswada huo usipitishwe. Arafa hii ya Roslyn itatufikisha mwisho wa makala haya. Tupatane tena kwa awamu ijayo. Jina langu ni Momanyi Flavia.
Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.